Tarehe 1 ya mwezi wa 12 mwaka 2016. Naitwa Harris Kapiga. Karibu katika Clouds Habari.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi hapa ni habari Tanzania. Wakati dunia ikiadhimisha siku 16 za kupinga vitendo vya ukatili wa kijinsia, bado vitendo hivyo ikiwemo ubakaji vimeendelea kufanyika kwa watoto, na huku wenye jukumu la kuwalinda watoto wakivifumbia macho vitendo hivyo. Ungana na taarifa ya Rachel Chizoza katika kisa cha ubakaji wa mtoto wa miaka 7 inayosoma kwako na Godfrey Kusolwa.
Kugonga mtoto mbele mwenzio muone kama mtoto wako.
Hata ujumbe huo ukifikishwa kwa sanaa bado hawaelewi. Miongoni mwa watu hao yumo mjumbe wa serikali ya mtaa wa Makuburi Kibangu, Grace Magubu, ambaye amemficha mtoto wa kaka yake mwenye umri wa miaka 7 anayedaiwa kubakwa na shemeji yake mwenye umri wa miaka 40. Hata Clouds TV ilipofika nyumbani kwa mjumbe huyo alikana kumfahamu mtoto aliyebakwa.
Naomba huyu mmoja sasa aje aeleze yeye. Mimi sijui. Hakuna mtoto unaishi naye hamna. Yule aliyetoka kijijini yuko wapi? Sina hata bibi hayupo, sina mtu.
Kutokana na hali hiyo, mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo Moshi Kaftani na askari wa mtaa Sethi Mwaisumo wakazungumza na kueleza.
Mama yule alionyesha kutokuwa na ushirikiano kwa sababu aliweza kukana kwa kufoka na kunifokea hasa mimi mwenyekiti kwamba si kweli kwamba kuna mtu ambaye amebakwa hapa na si kweli kuna mtoto aliye naye hapa.
Tunajaribu kuambia wananchi, hebu jaribuni kutoa matukio kama hayo yanayotokea ya ajabu, mtoe siri za watu wanaofanya vitendo kama hivyo, kwa sababu yule mama dhamira yake ilikuwa ni kumficha yule mtoto. Baada ya kuhojiwa alikataa, akasema mtoto, sina mtoto wa aina yote katika nyumba yangu. Lakini baada ya kulazimishwa ikaonekana anataka kumkimbiza, ndio tukamkamata. Na huyo shemeji yake ambaye ni mbakaji pia anataka kutoroka kwa nyumba, tukamkamata. Sasa hii hali sio nzuri sana.
Mtoto aliyefanyiwa ukatili huo naye akapata fursa ya kuzungumza maswaibu yake.
Akaja kwa chumbani kwetu, akamuita Michael akatoka nje. Akaangalia, alafu akamaliza akaenda chumbani kwake. Kesho yake akaamka akaenda kazini.
Clouds TV ikashiriki kumfikisha mtoto huyo hospitali ambapo afisa mtendaji wa mtaa wa Kibangu Emmanuel Mchalo akaeleza alichokishuhudia baada ya mtoto huyo kuchunguzwa.
Matokeo hospitali ambayo tuliyapata baada ya vipimo, imesemekana kwamba yule mtoto amekutwa na michubuko sehemu za siri na inaonyesha kama ameingiliwa, kwa maana kwamba sehemu zake za siri zimetanuka. Kwa hiyo vipimo hivyo tukachukua mtoto na yule mtoto alibaki kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa na yule mtuhumiwa tulimwacha katika kituo cha polisi cha Mwongozo.
Mtuhumiwa huyo wa ubakaji na mjumbe wa serikali ya mtaa wa Makuburi Kibangu Grace Magubu wanashikiliwa na polisi wakati hatua zaidi zikisubiriwa. Ungana na Clouds TV hapo kesho kwa maendelezo wa habari hii.
Tanzania hii leo imeungana na mataifa mengine ulimwenguni kuadhimisha siku ya ukimwi, ambapo Tanzania inakadiriwa kuwa na watu takriban milioni 1.5 wanaoishi na virusi vya ukimwi. Taarifa ya Pasco Masai inasoma kwako na Saleh Masud.
Serikali imeanzisha mfuko maalum wa kusaidia waathirika wa virusi vya ukimwi, jambo litakalosaidia kudhibiti kwa maambukizi mapya, kwani takwimu za mwaka huu zimeonyesha kuwa watoto wenye umri chini ya miaka 15 yameongezeka na kufikia asilimia 11.8, hali ambayo imeshtua serikali. Waziri wa Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Walemavu Jenista Mhagama amesema hali hiyo imesababisha Watanzania milioni 1.8 kuishi na virusi vya ukimwi.
Lengo kubwa la kuanzisha mfuko wa ukimwi ilikuwa ni kuhakikisha uwepo wa rasilimali za kutosha na za uhakika katika kupambana na ukimwi zinazotokana na mapato ya ndani na kupunguza utegemezi kutoka kwa wafadhili.
Ili kudhibiti hali hiyo, baadhi ya wakazi jijini Dar es Salaam wamewataka wazazi kuhakikisha kuwa wanawafundisha maadili mema watoto wao ili kuepusha na janga hilo.
Watoto wengi wanapotea kutokana na maadili ya wazazi. Unakuta wazazi hawamuulizi mtoto amekuja usiku, hawamuulizi mtoto ulikuwa wapi.
Sasa hivi hamna siri tena. Kwa hiyo mtoto anaweza akapata akili pale akajua kwamba kumbe nikifanya hivi naenda kushoto, Fanya hivi naenda kulia. Kwa hiyo inakuwa jukumu lake sasa za zingine.
Naye mkurugenzi mtendaji wa TACAIDS akabainisha hali ya Tanzania kimaambukizi ukilinganisha na nchi zilizoko kusini mwa jangwa la Sahara.
Sisi bado hiyo 5% ambayo Mheshimiwa Waziri ameitamka ya kiwango cha ukimwi na kwamba 48,000 wanaambukizwa kwa mwaka, bado tuko chini ukilinganisha na nchi ambazo ziko kusini mwa jangwa la Sahara.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, January Makamba, ameeleza kuwa hali ya mazingira nchini ni ya kutisha, hivyo ni lazima kila mmoja ashiriki katika utunzaji wake. James Letu ametuandalia taarifa inayosoma kwako na Jacqueline Kombe.
Ukataji miti hovyo ni moja ya vitu vinavyochangia uharibifu wa mazingira. Baadhi ya nchi kwa sasa zinakabiliwa na hali ya jangwa na ukame, ambapo shughuli za kilimo, ufugaji na zile za uzalishaji mali zinategemea zaidi mazingira, hivyo ni lazima jamii ihakikishe inatunza mazingira.
Tumeelekeza wale waliochepusha mito kwa kweli wakamatwe, sio tu wabomolewe na washtakiwe kwa mujibu wa sheria zetu, na ile michepusho ibomolewe.
Kasi ya uharibifu wa mazingira inamfanya Waziri Makamba kukutana na wahariri wa vyombo vya habari kuomba ushirikiano katika kuelimisha jamii.
Vyombo vya habari vikiamua kwamba habari za mazingira, shughuli ya mazingira, hifadhi ya mazingira iwe ndio habari kubwa katika nchi, vinaweza kutusaidia kwenye hilo.
Baadhi ya wahariri wakapaza sauti zao kueleza yale serikali inapaswa kuyafanya ili kutunza mazingira.
Kutoa elimu kwa wananchi kwa ujumla, lakini hasa kutoa elimu kuanzia kwa watoto, kwa sababu watoto wakipata elimu wanakuwa nayo, wanaelewa nini umuhimu wa mazingira, nini umuhimu wa kutunza miti.
Kampuni ya simu za mkononi ya Airtel imeanza kutekeleza agizo la mkuu wa mkoa linalowataka kuhakikisha kwamba wanaboresha mazingira ya eneo linalowazunguka. Ili kujua nini wamefanya, ni kuombe uungane na taarifa ya Ruiza Gedius inayosoma kwako na Tamim Adamu.
Uhuru ni uwezo wa kufanya chochote kwa wakati wowote. Licha ya dhana hiyo, lakini uhuru bila mazingira bora na safi ya mji ni kama inavyoonekana mandhari hii, kazi bure. Kampuni ya simu za mkononi Airtel imepanga kujiweka huru kwa kuhakikisha inaboresha mazingira yaliyopo mbele ya ofisi zao kwa kupanda miti na nyasi.
Sisi kama wafanyakazi wa Airtel Tanzania tumekuja hapa kuunga mkono juhudi za serikali ambazo zilianzishwa na mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Paul Makonda katika kampeni yake ya utunzaji mazingira, na sisi kama kampuni ya Airtel Tanzania tuliweza kupatiwa eneo hili ambalo